Kijana mdogo bado anahitaji, ana mambo mengi ya kufanya makubwa, lakini Mungu angempa nafasi zaidi na mimi ningefanya makubwa zaidi, lakini Mungu aliyomleta yeye ndo amemchukua na makusudi yake. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi ni kumwombea.
Yes. Kwa kipindi hichi cha miezi hii miwili imekuwa pigo sana kwa tasnia ya filamu Tanzania, kwa sababu tumeona misiba ya wasanii wengi na hata jana pia kuna mwanamuziki pia ameagwa hapa.
Asante DJ. Taarifa ambayo nayo ni kwamba mwili upo njiani na unakaribia maeneo haya, na kwa heshima na taadhima dada yetu, dada yangu Sarah Thomas ambaye
Je, una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hilo?
Kikubwa
atakaribisha mwili na wimbo rasmi ambao utakwenda kuimbwa hapa.
ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana ajiongee maeneo haya,
Mimi na wewe hatujui, unajua, kwa sababu wasanii na watu maarufu ndio maana wameondoka, ndio maana nimeongelewa.
aweze kujiandaa ili basi hiyo inapofika moja kwa moja tunaupokea na yeye akiwa yuko hewani.
Lakini huko mtaani na mocho wale wanakufa watu kila siku. Kwa kubwa ni kuombeana tu. Mungu amemleta, ametuleta, na yeye atapoamua kutuchukua, sisi hatuna budi wala kumzuia. Unaelewa?
Duma, kwenye misiba kama hii ambayo inahusisha wasanii na watu maarufu, uliwahi kuchangisha fedha kwa ajili ya kutumia namna yoyote ili kuwasilisha mchango wako, ama unatoaga pesa zako binafsi?
No, mimi napoamua kutoa msaada huwa natoa pesa zangu binafsi. Mimi siamini. Kwa sababu nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao niko busy sana, vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo ukiwa unachangisha pesa lazima una time ya kutosha kuweza connect, ku monetize vitu kama hivyo. So mimi huo muda sina. Yaani mimi miongoni mwa wasanii ambao niko busy, nasafiri sana na vitu vingi nafanya na nyewe mnaona. Kwa hiyo ni ngumu kukaa sehemu moja kusema nichangisha watu pesa. Kwa hiyo mimi si miongoni mwa wasanii ambao wanachangisha watu pesa. Sijawahi kuchangisha kwa mtu yeyote na wala si nitakuja kuchangisha.
Unamchukuliaje mtu ambaye anachangisha?
No, kila mtu ana interest yake. Kwa hiyo siwezi kumchukulia vibaya kwa sababu sio michongo yangu, sijui athari zake, sijui faida zake. Unajua kila mtu anafanya kitu kwa minajili yake, Ana sababu zake. Kwa hiyo muhimu ungeulizwa yule ambaye anafanyaga hivyo vitu. Mimi sijawahi kufanya hivyo vitu.
Nilisema hapo awali kwamba tunataka tujinenee mema mwaka 2025 katika jina la Yesu tunauona katika jina lipitalo majina yote.
Sawa, nafikiri ina bad impact na matokeo mabovu mbeleni. Unaona kama vile inaweza baadaye kaja kukuchafua labda kwa maneno ya watu.
Sema amen. Kwa hiyo basi huu wimbo ni rahisi sana. In the name of Jesus,
Unahisi hicho kitu?
Kwa
I will see the end of this year.
Kama ukifanya kitu kama hicho kinaweza baadaye kaja kukuchafua labda kwenye watu kuja na mtazamo tofauti na ambacho unakuwa unafikiria.
This year will never see my end. Yani wewe utauona mwisho wa mwaka huu, mwaka huu hautauona mwisho wako.
of course mimi sijawahi kufanya hiyo situation.
Amen.
Of course mimi na management na watu ambao wanasimamia, sifanyi vitu vya kukurupuka.
DJ, peleka tena ule wimbo.
Ndio maana mimi sana yangu kiangalia mimi sija kwenda mimi naenda kila ngazi hatua. Kiona unikuta mimi nakuta ni mpya. Kila siku inapoitwa leo mimi napiga hatua kwenye sanaa yangu. Ndio maana mpaka leo nipo. Nataka kuuliza tu swali moja, wasanii wangapi unafahamu siri ya mtungi tulitoka nao leo hawapo?
Ni wengi sana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake nina strategic kwenye kila ambacho nakifanya. Mimi sikurupuki tu. Mimi sio msanii wa kurupuka. Ndio maana kuna vitu vingine mimi unikuti kabisa. Yeah.
So unahisi kuna kitu kitakuja kibaya zaidi? Kwa sababu labda niende kwenye point yangu ya msingi. Duma, nataka kusikia kutoka kwako. Kwenye michango ya kifamilia, wanaoletaga michango ya kifamilia, matukio kama haya ya mazishi, waga wanapataga idhini ya familia?
Kuchangisha? Mimi sio michongo yangu hiyo. Hata kwenye familia mimi sio michongo yangu. Yaani michongo yangu kuna mchango, naona unatija, unahitajika na kweli nikitoa moyo wangu utakuwa comfortable. Mimi sitoka kusukuma kwa sababu mtu fulani kaongea. Kwa hiyo wanachangisha, natoa, maisha yanaendelea.
Sawa.
Yes.
Kitu gani ambacho ungepata nafasi ya kukaa na Fred labda kabla ya kifo chake, ungependa kukizungumza labda?
Vitu vikubwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda ni mshauri kuitengeneza brand yake kiukubwa zaidi. Unajua industry yetu ya Tanzania ilivyo, iwe kwenye music, ile kwenye movie, hata kama unafanya kazi nyingi vipi, kama hauna vitu vya kufanya uzungumziwe, zile kazi ni nothing.
Nitambue uwepo wa rais wa shirikisho la sanaa za maonyesho
So Duma leo sijatoa project kubwa, na project za kawaida bado YouTube wapi matangazo na vitu vingine, lakini bado jina langu lipo na ninaongelewa na bado nipo.
pia Joel pale kutoka Faraja, rais
Kuna wasanii wengine washamaliza project uone tena, unaona kama wamekufa, kumbe wapo. Kwa kubwa zaidi ambayo ningemshauri ni aweze kufanya media tour. Fred Kiruso sidhani kama alishafanya media tour. Zile kaka ambazo sisi tumezifanya kwenye tasnia, yeye alikuwa hajaifanya. Kwa hiyo kitu ambacho ningemshauri nadhani nimwambie na kao na yeye kitu kama hicho. Nilipanga alikija dukani nimwambie kitu kama hicho, lakini niambie uko busy. Sababu ukiangalia Fred Kiruso alikuwa na mzani wa mapenzi wa JB, alikuwa na Connection I think, na juzi ametoka Karatu kufanya project ya serikali.
Dakika mbili zijazo mwili utakwenda kuungana nasi hapa, endelee kujiandaa
Kwa hiyo umeona kabisa alikuwa busy. Kwa hiyo mimi sikuweza kumlaumu, lakini jua akipata naye nafasi tamshauri. Nishashauri watu wengi sana.
kwa mujibu wa taarifa ambayo
Yeah.
Shukrani.
nayo.
Yeah.
Katika kushauri hapo Duma.
Mwili wa mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Mwili kama unavyoona hapo, wasanii wakiwemo wakiwa wapo kwa wingi sana kwa ajili ya kushuhudia mwili ukitoka. Wasanii wengi sana wakiwemo kwa ajili ya kusindikiza ama kupokea mwili wa marehemu, na kama unavyoona wasanii wamevalia nguo nyeusi ikiashiria kwamba ni msiba na wamekuja kusindikiza. Wamekuja kusindikiza. Kama unavyoona hapo kuna kina Isarito, wasanii wengi sana ambao wamekuja wakongwe kabisa wa tasnia hii ya filamu. Hapo namna hiyo. Mwili unataraji kutoka hapa sasa hivi kwa ajili ya kwenda kuagwa hapa katika viwanja hivi vya Leaders Club hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, na watu mbalimbali mashuhuri hususan watu wa Bongo Movie wamejitokeza kwa wingi, vile vile wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaupokea mwili huo wa marehemu.
Toka hivi unaanza tena.
Na wewe ni mama, na wewe ni mama.
Familia.
Hapo hiyo ni familia ya marehemu Kiluswa ambayo inaingia hapa ndani kwa majonzi makubwa, wakiwa wamevalia nguo nyeusi, huku kifuani kwao upande wa kushoto kukiwa na picha ya marehemu Fred Kiluswa. Kama unavyoona hivyo, familia hiyo ikiwa inaingia hapa katika viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kumuaga kwa mara ya mwisho kabla ya kwenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele.
Tasnia limepoteza jembe.
Sara akiendelea kutufariji hapa. Poleni sana familia.
Watu ambao ni waasisi, lakini naweza nikasema kwamba
Lakini katika jina lipitalo majina yote, mimi binafsi na wewe pia unatakiwa uombe
jembe limeondoka. Ni kijana mchapakazi, mshumaa wake umezimia. Asanteni.
Asante sana, pole na msiba.
na ukiamini kabisa kwamba tunamuona.
Asante.